Habari ya asubuhi mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital. Leo ni Jumaa ya Disemba 27 mwaka 2019. Ni matumaini yangu umekuwa na sikukuu njema kabisa, na tunavyoelekea mwisho wa mwaka huu 2019, ni matumaini yangu utaendelea kuwa sawa wewe na familia yako na wote wapendao. Karibu sana tuchambue habari zote ambazo zimetokea kwenye kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News kama inavyokuwa kila asubuhi. Jina langu ni Janet Mesomapya. Naanza moja kwa moja na Daily News ambapo ukurasa wa mbele umepambwa kwa habari kubwa inayosema shoka la washukia wachimbaji 1300. Yaani kubwa hiyo ambayo imeanza ukurasa wa mbele lakini inaendelea kwenye ukurasa wa tatu. Lakini habari nyingine ni viongozi kuorodhesha mali zao sasa kufanyika mtandaoni. Ni nyingine pia hiyo ya kuisoma kwenye gazeti hili. Pia imeanza ukurasa wa mbele naendelea ukurasa wa tatu. Na wananchi kudumisha amani msingi sikukuu zenye amani. Ni habari nyingine pia ambayo imeanza ukurasa wa mbele na kuendelea kwenye ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Hizo ni baadhi ya habari ambazo zimetokea kwenye ukurasa wa mbele wa Daily News. Kwenye michezo na burudani, ukurasa wa nyuma huu, tamasha la Diamond Platnumz la athiri mechi ya Yanga na Prisons sasa kuchezwa Iringa leo. Ni kubwa hiyo kwenye ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili. Lakini pia Sven asema Lipuli walistahili kipigo zaidi. Ni nyingine hiyo. Na michuano ya mabunge Afrika Mashariki yafanyiwa mabadiliko, pia ni nyingine ambayo imetokea kwenye ukurasa huu wa nyuma wa gazeti hili la Daily News. Hivi ndivyo ulivyo ukurasa wa mbele. Hizi ni baadhi ya habari ambazo zimetoka kusomea na ambazo utazipata kwenye gazeti hili. Lakini ukurasa wa michezo ni huu kama unavyoonekana hapa. Pia ukipata nakala yake utasoma kwa undani habari hizo. Kwa upande wa HabariLeo, gwiji la habari kubwa ni ripoti maalumu mabinti wa Tanzania walivyozama ukahaba India. Ni habari ambayo undani wake utapata kwenye ukurasa wa pili. Lakini pia TTB kuongeza maradufu watalii mwaka ujao, iko ukurasa wa tatu. Utata wa gubika kifo mkurugenzi wa shule za Zamzam inaanza ukurasa wa kwanza na kuendelea kwenye ukurasa wa saba. Na fomu za maadili kujazwa kupitia mtandao pia ni nyingine ambayo inapatikana kwenye ukurasa wa tatu wa gazeti hili. Michezo na burudani, ukurasa wa nyuma una habari kubwa inayosema Azam yamewakuta kwa Coastal Union, imeandikwa kwenye ukurasa huu. Lakini pia Yanga Prisons kitawaka Samora, pia ni nyingine kwenye ukurasa huu wa nyuma. Kocha Simba ataka mabao mengi zaidi, ni kocha Sven huyo. TMK wanaume family ya Rudi inapatikana ukurasa wa 21. Na Tottenham yafukuzia nafasi ya 4 England, iko kwenye ukurasa wa 23 wa gazeti hili la HabariLeo. Pia muonekano wa gazeti hili ni huu. Huu ni ukurasa wa mbele, hizi ni habari zake kama nimetoka kusomea. Lakini ukurasa wa nyuma ambao ni wa michezo na burudani ni huu kama unavyoonekana hapa. Pia ukipata nakala yake utasoma kwa undani kabisa habari hizi zote ambazo nimekusomea. Ukipata nakala ya magazeti haya utajisomea undani wa habari hizi pamoja na nyingine kemkem ambazo zimeandikwa kwenye kurasa za ndani za magazeti haya HabariLeo pamoja na Daily News. Tunapoelekea mwisho wa mwaka tutaendelea kuhabarisha matukio mbalimbali yanayotokea ndani pamoja na nje ya nchi kwa saa 24. Cha kufanya ni wewe kusubscribe kwenye YouTube channel yetu ya Daily News Digital ili upate matukio haya yote, lakini pia usiache kutembelea tovuti zetu za HabariLeo, Sport Leo pamoja na Daily News na kurasa zetu za mitandao ya kijamii yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nikushukuru sana kwa kuangalia uchambuzi wa magazeti wa leo na siku nyingine zote ambazo tunakuletea uchambuzi huu. Jina langu ni Janet Mesomapya, siku njema kwako.